Umekuja kuona ni maafa kiasi gani au mnaenda kupoteza mechi ya leo?
Si hatuna cha kuongea kwa sababu mpira unaamuliwa na quality ya wachezaji. Wao wote ndio wanaomaliza mchezo. Kwa hiyo ikiwa wewe umefanya usaini ambao wa figisu figisu na kuwa na maneno mengi, mpira utakuonesha dakika 90 utakuzalilisha, hauna mbinu hata moja. Kwa sababu ukicheki sisi usaini wetu, sisi tumeongezea nyama tu. Hata tuseme ule usaini wetu tuliofanya tuuache pembeni, tucheki sisi bado tunaye muda, tunaye pale kati, tunaye beki zetu zipo laini ile ile haijapanguka.
Tupo naye bado MVP.
Tupo naye MVP Pacome. Ukiacha na huyu jamaa, huu ni mfalme mtarajiwa, mfalme mtarajiwa wa msimu huu 25 26.
Lakini nimeona kichwani pia Celestin Ecua.
Huyu jamaa lazima achukue kijiji cha Yanga. Hii clip lazima uihifadhi.
Kwa hiyo pengine Pacome akapokonywa ule ufalme pale
Ufalme wa Pacome unaondoka kabisa.
kwa Celestine Ecua.
Yaani nakuahidi kwenye game 5 za mwanzo huyu jamaa atakuwa ni mfalme. Tutakuwa tunamuimba mdomoni mwetu kwa sababu mimi nimemuona dakika 30 za mchezo alinionyesha kitu ambacho huyu ana uwezo wa kwenda treni kujaribu Barcelona, Manchester, Real. Basi kocha akamwanzisha kwenye kikosi cha kwanza na inaonyesha dhahiri jamaa hana kiwango chake kucheza ligi yetu. Hana kiwango chake kucheza katika ligi yetu.
Bwana, nimeona umejichora namba 5 hapa. Hii inamaanisha nini?
Hii inaashiria nyota njema ya leo. Unajua sisi tunagonga kichwani, kauli mbiu yetu tunagonga. Ukiamua tunagonga kichwani maana yake tunarudisha ili pigo ambalo mpaka leo linawasumbua. Sisi sio tatizo kumfunga Yanga, sio tatizo. Tatizo kumfunga 5 tu tunavyotaka. Sio kumfunga, tushamfunga.
Kwa hiyo mnatamani 5 tena.
5 zijirejee.
Sisi tunataka 5, hataki kumfunga. Kumfunga tunamfunga tu. Hana kikosi.
Bwana yupo hapa anakusikia.
Yeye niambie mtani.
Pengine ili hiki anachokizungumza kinawezekana.
Uko sawa?
Kwanza mjomba bwana, sikiliza. Mimi nimetoka Masasi Mtwara, kuna malori, sio mabasi na malori. Huyo anasema ananipigiza kichwa, mimi na vichwa vitatu ujue.
Sisi tumetoka Zanzibar, sisi tumetoka Zanzibar.
Bosi, mimi nimetoka Paje Zanzibar kwa Mama Samia Kizimkazi.
Kwanza mimi sichezi na Yanga, nacheza na mapaloko.
Nimeufuata ushindi.
Nacheza na mapaloko.
Umeshachukua pempasi, umechukua pempasi.
Umetoka ngoja kwa subiri kwanza.
Nakwambia hivi,
Umetoka shamba.
Pempasi, umechukua pempasi.
nacheza na mapaloko.
Wewe umetoka shamba. Wewe umetoka shamba. Si umetoka shamba.
Mapaloko.
Bosi wangu.
Hapa
Nimetoka shamba.
Cha msingi
ndo town hapa.
Leo lazima ule
Hapa town hapa.
ninachokusii mtani mwenzangu.
Bwana,
Hapa
Yeah.
Lazima ujiandae kabisa, kama hujala kula vizuri, ushibe, kwa sababu ikifika saa 2 utakuwa hautamani kitu zaidi ya kulala.
town, hapa town. Sikia, sikia. Oh, mimi nakuja kuchukua mimi.
Na kupiga kitu kama unachokiona hivi.
Anaenda kulala kwangu, anaenda kulala kwangu,
Nini?
Jiandae vizuri na
anaenda kulala geto.
Umesema unanipiga
napiga kichwani, napiga kichwani, napiga kichwani, napiga kichwani.
Anaenda kulala geto kichwani.
Watu washaanza kupiga kichwani hapa.
Napiga kichwani.
na vichwa vitatu.
Una vichwa vitatu.
Geto.
Na vichwa vitatu. Ukipiga cha kwanza
Na dalili mbaya zaidi.
Mkunduni.
inabaki vichwa vingapi?
Kaanza kujificha kabisa. Yaani ana uhakika kichwani lazima apigwe.
Unaona watazamaji, hii ni dalili, ni dalili ya
Ana uhakika lazima apigwe kichwani.
Oh,
kujificha kabisa.
Mbona amebadilisha viatu?
mjomba waniwezi hawa, waniwezi.
Mbona viatu umevaa?
Leo ndo atajua, leo atajua. Kwani tumebadilisha?
Hii ni ishara ya kuchanganyikiwa tayari.
Sio kuchanganyikiwa
Dalili ya
Vumbi,
mjomba.
kuchanganyikiwa hii.
vumbi hiyo. Hiyo vumbi.
Sio kuchanganyikiwa mjomba. Yaani hivi viatu afute, afute.
Unafuta vumbi. Mbona viatu umegeuza?
Oa mjomba, yaani leo Diarra atajua amepigwa na mguu gani. Wa kushoto hajulikani, wa kulia
Leo hachezi Diarra, Diarra leo
Vumbi,
hajulikani.
hayupo. Leo tutakuwa kwa wachezaji gani
vumbi hiyo. Vumbi, vumbi hiyo.
Wa kulia hajulikani, wa kushoto
hata tumweke Diarra tuchoshe?
Vumbi hiyo.
Leo
hajulikani.
Umetoka nchi gani?
tunakuwekeeni yule bwa mdogo tu, hatuwezi kumweka Diarra.
Bwana mdogo nani wewe baba Paroko?
Bosi, una mechi tatu hujafika golini, mechi tatu mfululizo, kwa
Umetoka nchi gani?
Wewe una jezi za misalaba ucheze na mimi kweli?
nini hujafika? Tukuwekea Diarra nini? Sisi leo hatuweki goalkeeper, tunamweka Jobu na Baka basi.
Basi.
Kipa nini?
Kayoko alikuwa wapi? Kayoko alikuwa wapi?
Kipa nini?
Leo amweki kipa.
Kayoko alikuwa wapi?
Hatuti kipa.
Mechi tatu.
Hatuti kipa.
Unaogopa nini?
Wewe achana na habari za Kayoko.
Unaogopa nini? Unaogopa nini?
Umeenda kuchukua rifa Misri na umelala, umesahau?
Unaogopa nini? Unaogopa nini?
Umeenda kuchukua rifa Misri
Kayoko alikuwa wapi?
Wewe baba Paroko unaogopa nini?
na nakwambia vipi? Leo siweki kipa, alafu naweka beki zangu zile na nyoosha.
Baba, katoka wapi huyu?
Naweka Baka naweka na
Huyu katoka wapi? Huyu katoka wapi?
Mtwara.
Mtwara.
Ngoja subiri kwanza. Ongea na mtu uje uelewe. Umetoka wapi?
We nani kwanza?
Umetoka wapi?
Oa
Sio habari.
Asante, malizia neno la mwisho.
mjomba, mjomba huyu kweli anatokea wapi?
Umetoka wapi?
Mbona hajatambulisha?
Umetokea sehemu gani? Nchi gani?
Huyu anatoka wapi? Mbona kama msukule huyu?
Wewe umetoka nchi gani?
Huyu mbona kama msukule huyu?
Umetoka nchi gani?
Bwana, asanteni.
Hii ndio misalaba yenyewe.
Ah, wewe unapenda Simba.
Okay, asanteni. Tunatakia mchezo mwema.
Wa Simba.